Chochote ambacho umekisikia pale hospitalini umeze na ukae nacho tumboni mwako. Na ole wako Ana, ole wako uendeshe huo mdomo wako kama mwala wa bata unataka kutoka. Na kuapiana haki ya Mungu, haki ya Mungu, Mungu wangu shahidi Ana, nitakufanya maisha yako yawe magumu tena zaidi ya jehanamu. Usizani nakutania Ana, hii ofisi utaiona nyongo, tena utajuta kunifahamu. Wewe kuwa na hivyo hivyo mdomo wako kama kunguru, eh? Mdomo mrefu. Ana, utateseka sana, na hakuna mtu yoyote au mbwa yoyote atakayetokea kukusaidia wewe. Sasa basi, kitu cha msingi na cha muhimu, usinizoee katika maisha yako yote, tena usisubutu. Umenielewa?
Ndio madam.
Haya, toka ofisini kwangu. Nimesema toka ofisini kwangu Ana.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu.
Naona naenda kupata kifungua kinywa. Naenda kupata chai.
Ndio. Sikujua kama stress zinaweza zikasababisha njaa kiasi hiki. Stress za kutunza siri? Acha.
Naona stress. Kwa makini sije kazimia kama Madam Nice.
Jofu. Naweza kuuliza swali?
Niulize.
Hivi wewe na Mariam, namaanisha mkeo, mna watoto?
Hatujafanikiwa kupata mtoto.
Naona nenda kuwa baba sasa.
Ha?
Namaanisha kwamba haujawahi kufikiria kupata watoto na mkeo?
Unajua Ana, mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Akipenda atatupatia tu.
Lakini unapenda watoto eh?
Watoto ndio njia pekee ya mwanaume kujionyesha kuwa yeye ni jembe. Na kusema ukweli, natamani sana kupata mtoto.
Sasa itakuwaje kama mwanamke akija akisema kwamba ana mimba yako?
Wanataka nikalele mimba za watu wengine au?
Hapana, sijamaanisha hivyo, namaanisha mwanamke uliyelala naye, uliyefanya naye mapenzi, akija akisema na mimba yako, utampokea?
Nani mwenye mimba ya Jofu?
Shadows stretch across the ground. Silent whispers, no one around.
Naweza kuja tu baadaye madam.
Hapana Razaki. Unaweza ukaingia tu. Hakuna kilichotokea. Si ndio?
Ndio. Ndio. Sawa madam. Naenda kulifanyia kazi kwa wepesi.
Sawa. Na kabla sijaenda nyumbani, nataka iwe mezani kwangu.
Sawa. Asante madam. Boss, I'm coming.
Nikusaidie nini Ladhaki?
Nilikuwa nimeleta faili, nilikuwa nahitaji ulipitie kabla sijaendelea nalo.
Hii imekuja lini? Mbona mimi sikuwa na taarifa nayo?
Nauliza swali. Mwanamke gani ana mimba ya Jofu? Wewe. Siongei na wewe, namuuliza Ana.
Ndiyo. Mwache anazungumza. Ana, nani ambaye ana mimba ya Jofu?
Wote mmechelewa vibaya jamani. Si, hakuna mwanamke mwenye mimba ya Jofu. Tulikuwa tunazungumzia tu mambo ya watoto, si ndio Jofu eh? Tukazungumzia hili na lile, tukatoa haya na yale mpaka mkatukuta hapo tulipofikia eh? Si unajua tena mambo ya story.
Hivi wewe Ana, toka lini ukaja kupiga story na Jofu? Na leo kama mara ya pili.
Mimi na Jofu tunapiga story kitambo mbona? Yaani ni mabest, si ndio Jofu? Kama unavyoona tumeongea mambo mengi sana yani. Tunaongea sana.
Ana, nifuate huku. Naenda kupata chai. Naomba ukaendelee kusafisha ofisini kwangu.
Sawa madam.
Ilikuwepo muda tu ofisini. Na Zuu ndo alikuwa anashughulika nayo kabla hajaondoka. Na baada ya kuondoka, baada ya mimi kuichukua, ndo Madam Nice anahitaji proposal zote. Kwa nikakumbuka ofisini kwamba kuna hili faili kwa sababu niliona katika kompyuta yake. Kwa hiyo nikaamua kuchukua kazi zote.
Sawa, unaweza ukaifanyia kazi na ukiikamilisha ukaniletea.
Ila hapana, kwani Madam Nice anahitaji kazi zake zote mezani kwake.
Kwani anajua kuhusiana na hili?
Ndio, nahisi Zuu atakuwa alimwambia.
Basi sawa. Nenda nitaipitia na kukuita uje uchukue.
Sawa.
Kidogo nitoke roho. Sitaki mahusiano yangu kabisa yajulikane. Nataka kuanza kuishi kama Nice. Yaani mimi sitaki mahusiano yangu yajulikane. Nisije nikaanza kuishi kama Nice hapa.
Wewe umekuja kuniuguza hapa, umekuja kunimalizia.
Samahani. Nitakuwa makini.
Wala hakuna cha umakini hapa. Niache hivi hivi na uchafu wangu. Nitakaa mpaka nitakapopona nitajisafisha. Kuliko kuruhusu mwanamke kama wewe kunishika.
Mwanamke kama mimi?
Hujanisikia au?
Hivi Alvin, unadhani mimi ni mwanamke wa aina gani?
Mwanamke usiyejua kukataliwa wewe. Unaipenda kujirahisisha. Yaani umekuja hapa kwangu unajizungusha zungusha tu. Ili nikutamani sijui. Basi unajiona umeshinda mwenyewe. Happy. Hata ufanye nini, siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Yaani siwezi kabisa kukutia akilini mwangu. Hata kukutamani siwezi.
Nimeweka kazi yangu hatarini Alvin, ili kuja kukuona wewe tu.
Na hiyo yote ni kwa sababu yako Alvin. Ulitakiwa kusema neno moja tu, asante. Ungenionyesha hata moyo wa shukrani Alvin. Kwani ukisema hivyo itakuuma nini? Au ni nini kitapungua kwenye maisha yako Alvin?
Kwani nilikutuma uje hapa? Si ulitoka wewe mwenyewe na mbaliga zako huko kachanganya changanya miguu kaleta humu ndani. Nilikuita mimi. Yaani wanawake wengine bana. Yaani usimpatie nafasi. Nafasi kidogo tu anaanza kupita mpaka chumbani kwangu. Yaani anavolia sasa utadhani nimemuonea. Wakati nimemwambia ukweli. Kweli mtupu. Anapojilizaliza sasa. Utajua mwenyewe.
Jofu, Ana alikuwa anazungumzia nini? Au na mwanamke mwingine tofauti na Madam Nice?
Unamaanisha nini? Ina maana unamwamini?
Unataka nifikirie nini Jofu? Nimeshang'atwa na nyoka. Nikiona hata jani linanigusa, nitakimbia sasa hivi.
Jamani Mariam, unamjua Ana vizuri. Ni kilopolopo yule. Anaongea bila mpangilio.
Jofu, nikagundua una mwanamke mwingine tofauti na Madam Nice. Mimi na wewe ndio basi.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua.
Huyu kidomodomo kaniingiza kwenye matatizo mengine. Ah, sijui hata kwa nini nilikuwa namsikiliza. Ona sasa.
Shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome.
Inaonekana mimi nampenda zaidi Maya. Muda wote napaswa kumsikiliza na kufanya kila anachokisema, lakini anaonekana kujali kazi kuliko mimi.
Natakiwa kumfanya anipende kama ninavyompenda mimi, na apate muda wa kuwa na mimi, sio kujali kazi tu. Natakiwa kumfanya aone kuwa kuna maisha zaidi ya kazi, aweze kufurahia maisha. Yaani muda wote anawaza kazi tu. Hapa inabidi nifanye kitu ili niweze kumchanganya kimapenzi.
Wewe ni pepe usio na masikio au? Yaani hata nusu siku bado haijafika, tayari ushaanza kuongea ujinga ujinga wako. Unajua kuolewana?
Lakini madam, mbona mimi sijaongea chochote? Nimetulia kama maji mtungini.
Ana, nakujua vizuri tu. Wewe pamoja na mdomo mdomo wako utakuwasha na utahakikisha utasema hicho ulicho nacho, la sivyo hautoweza kutulia. Yaani utahangaika hangaika tu kama umetiliwa misumari ya moto. Nakupa onyo Ana, nakupa onyo la mwisho. Ole wako uongee ujinga ujinga wako tena, na safari Ana, nakuhakikishia sitoongea naye kwa maneno, bali nitaongea naye kwa vitendo.
Sasa mimi kosa langu hapa liko wapi? Unataka kuniandama, eh? Kosa langu mimi ni kusikia alichokisema daktari. Na kama nimesikia kwani siongee, si ni ukweli? Mimi hapa kweli unaniwasha sasa tafanya nini hapa?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa.
Vipi mwenzangu, umebeba mzigo wa dunia nzima ni?
Nahisi hivi Razaki, utafanya nini kama ukijikuta umebeba siri nzito ya mtu alafu huwezi kuisema?
Kwanza kabisa maana ya siri ni usiseme wala kuongea chochote. Na kitu kingine, mimi sijabeba siri ya mtu. Kwa hiyo sijui unazungumzia nini.
Nimesema kwa mfano. Yani imagine umeshuhudia kitu na unatamani kusema ulichokiona au ulichokisikia, lakini huwezi kukisema na huwezi ukanacho moyoni.
Kwanza kabisa hainihusu. Na kwa nini nisumbue? Mimi nitaendelea tu na kazi zangu.
Sasa utaendeleaje na wakati kinakusumbua?
Nini hasa kinakusumbua?
Ni kuhusu mada au sahau tu. Endelea na kazi zako.
Ni mradi mzuri sana na ni mkubwa.
Ikifanikiwa hii itatuletea faida kubwa sana kampuni na kututambulisha kuliko hata ule wa Mr. Katunzi. Lakini
Maya, nipe faili langu la mradi wa msiti.
nilikuwa napitia hapa na unafanya nini wewe?
Kwa tamaa zako Maya, usije ukautaka na huu.
Unajua unajihangaisha tu Nice. Kwa sababu kila mradi ni lazima upite kwangu ni ukubali ndio uendelee kufanyiwa kazi. Usiniambie kwamba unataka kuficha miradi yote ukihofia mimi nitakuibia.
Hilo swali jiulize wewe Maya. Kwa ulichokifanya siwezi kukuamini tena.
Lakini huna namna kwa sababu huwezi kwenda bila mimi darling. Ah, Nice.
Kama ulikuwa hujui, napenda sana challenge.
Ni mradi mkubwa alafu ni mzuri. Lakini nimesoma hapo. Ni wa Mr. John. Ana challenge yule. Utamweza kweli? Unazijua vizuri sifa zake, lakini watu wengi wanamkimbia kufanya naye kazi.
Sitojua unless nitajaribu.
Good luck.
Yaani mimi ndo maana huwa sipendi mademu wa design hii. Yaani kutwa anabadilika kama kinyonga. Mara hivi, mara vile. Wanakuwa na visa sana mademu embamba. Ah.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady,